Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemkosoa vikali Rais William Ruto kwa kudharau wakazi wa eneo la kati, akimtuhumu kwa kuwaita jamii ya wivu licha wao kumuunga mkono kamilifu wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Rigathi aliongeza kuwa Wakenya wengi hawajaridhishwa na utawala wa Ruto kutokana na kile alichokitaja kama uongozi duni na matumizi mabaya ya fedha za umma. Alitoa matamshi haya wakati wa ibada ya mazishi ya watu sita wa familia moja waliofariki kwa ajali baada ya gari lao kuzama mto Kithe, eneo bunge la Gatanga katika kaunti ya Murang'a. Aidha, Gachagua alimlaumu rais kwa makusudi kufuta au kubadilisha sheria dhidi ya pombe haramu, jambo lililozidisha matumizi ya pombe hiyo.
Sasa umefika pahali unatuma ile mtu yako ya standard 3 anatukana sisi, anatukana jamii yetu akisema sisi ni roho chafu. Alikuwa pale akasema Uhuru Kenyatta ni roho chafu, akasema Rigathi Gachagua ni roho chafu, akasema Martha Karua ni roho chafu, akasema Justin Muturi ni roho chafu, akasema Linturi ni roho chafu. Ni matusi si matusi? Ni madharau si madharau? Wewe Githinji ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu, na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027 utajua roho zetu zimechafuka. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na Githinji akitukana sisi kama jamii.
Sisi tumewahi sasa kumtambua kiongozi wetu, na kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua. Yeyote anayetaka kura za urais huku kwetu, mlango ni mmoja na ni Rigathi Gachagua, kwa sababu tumetambua William Ruto alijileta huku na ndiyo maana alitudharau alipofika pale.